Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadyi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kwa wingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaji Salikina wa Tawdihi al-Fiqhi fi Din, kitabu Manhaji Salikina wa Tawdihi al-Fiqhi fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Katika kitabu hichi tupo katika mlango wa zaka. Tulisoma tukapita vipengele vingi katika vipengele vya zaka, tukapita zakatu saimati, tukapita zakatul khariji min al-ardi, tukapita zakatu urudi tijarati, na leo biidhnillahi alkarim tunaondokea babu zakati alfitri. Huu ni mlango ambao utazungumza sasa na kutufahamisha na kutupa mwongozo na maelekezo yaliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakizungumza na kufafanua zakatul fitri. Shekhe anasema kaufungua mlango wake kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar. Lakini kabla ya kusoma hii hadith tupate taarif na hukmu ya zakatul fitri. Katika kitabu Tamamul Minnati fi Fiqh al-Kitabi wa Sahih as-Sunnati kilichoandikwa na Abi Abdurrahmani Adil ibn Yusuf Al-Azzazi hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu wa saddadah, juzuu ya pili sahifa nambari 266, anasema shekhe, zakatul fitri ay al-iftaru, zakatul fitri yani zaka ya kufuturu, al-iftaru, wa udhifat ilayhi, na imeegemezwa kwenye kufuturu, kufungua, liannahu sababuha, kwa sababu hiyo ndiyo sababu yake, kama fi baadhi riwayati al-Bukhari, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya alizopokea Imam Bukhari, inasema zakati al-fitri min Ramadan, imetaja zaka ya fitri kutokana na funga ya Ramadan. Wa fihi mabahith, na katika masala ya zakatul fitri kuna mambo mengi ya kujadiliwa na kupekuliwa na kuchukua faida kutoka kwenye mambo hayo. Awalan, jambo la mwanzo kabisa, hukmuha, hukmu yake. Zakatul fitri, ndugu zangu, hukumu yake ni ipi?
Yaqulu Sheikh hafidhahullah, hiya wajibatun ala kulli fardin min almuslimina, zaka ya fitri ni wajib kwa kila mmoja katika Waislamu, saghiran kana au kabiran, ikiwa ni mdogo au mkubwa, dhakaran au untha, akiwa mwanamme au mwanamke, hurran au abdan, akiwa muungwana au akiwa mtwana, mtumwa, ni wajib kufanya hivyo. Sawa eh? Tukirudi katika kitabu sasa, Shekhe ametoa maelezo kwa kutaja hadithi moja kwa moja. Sisi tusome kitabu kwanza, halafu insha Allahu taala tutaendelea na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kukiandaa kwa siku ya leo. Anasema Sheikh al-Imam Saadi, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri, zaka inayotolewa baada ya watu kutoka katika mfungo wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha. Na hii hadithi ni dalili ya wazi kabisa inayothibitisha ubatilifu wa itikadi za watu wa rakaa mbili. Kuna watu wa rakaa mbili, mshawahi kuwasikia? Wao hawataki hadithi yao. Wao wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa Qur'ani aifikishe Qur'ani tu, asiongeze chake. Mtume ni wakili tukawakilishwa. Kwa hiyo wao wanakubali sala mbili tu, na sala zenyewe ziwe na rakaa mbili mbili tu. Sawa, hakuna sala tano katika Uislamu, Qur'ani haijasema hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana kitu ambacho hakijafaradhishwa na Qur'ani, hakijatajwa na Qur'ani, hicho hakifai kukifanya. Tumefahamiana eh? Hicho hakifai nini? Hakifai kufanywa. Lakini hapo hapo mtu ukimuuliza, hebu shekhe tuambie wewe, sawa eh? Tuambie ibada ya saum yafungwa vipi? Funga ya Ramadhani ni siku ngapi? Hebu tuambie. Halafu Ramadhani inaingia vipi na inatoka vipi? Sawa? Hebu tuambie hiyo sala, ukiingia ndani ya sala unasema vipi? Kifunguzi chako ambacho kinakuingiza wewe kwenye sala ni kitu gani? Kwenye sala unasoma nini? Kwenye kisimamo, kwenye rukuu unasoma nini? Kwenye i'tidali unasemaje? Kwenye sijida unasemaje? Kwenye kitako baina ya sijida mbili unasemaje? Kwenye tashahudi unasemaje? Iwe ni ya mwanzo tashahudi yao au ya mwisho, mnaisomaje tashahudi? Mmeitoa wapi? Haya, tayib, nyinyi mnaoa wanawake? Naam. Hebu tuambie sheria za kuoa zikoje? Si hatumuhitaji Mtume sallallahu alayhi wasallam, si hatuhitaji hadithi zake, si ndio? Basi hebu tuelezeni, hamumtaki, hebu tuelezeni mnaoa vipi nyinyi na wake zenu au mabinti zenu wanaolewa vipi? Posa inaanza vipi?
Na wakati wa kukabidhiana mnakabidhiana vipi? Kwa mujibu wa Qur'ani. Tumeelewana? Hebu tupeni maelezo kuhusiana na masala ya talaka. Ili mke awe kaachika, mume aseme vipi? Huyu mke ahesabike kwamba kaachwa. Sawa? Hatumuhitaji mtume sisi, hatuhitaji hadithi za mtume, hatuna shida nazo. Tayib. Masala ya talaka yakoje? Mathalan, mwanaume ameenda kuoa sasa hivi. Baada ya kuoa anarudi njiani, wamepata ajali, mwanaume amefariki. Hebu tupeni hukumu ya kisheria inasemaje kwenye jambo hili? Huyu mwanamke hapa anapewa hukumu gani? Anakaa eda au hakai eda? Hebu tupeni maelezo. Mwanaume amemwacha mke wake talaka tatu. Baada ya kumwacha talaka tatu kwa awamu tofauti, kwa vipindi tofauti. Sawa? Kamwacha ya kwanza kamrejea, kamwacha ya pili kamrejea, kamwacha ya tatu. Sawa? Mwanamke hajamaliza eda, katafuta mume, anataka kuolewa. Hebu tuambieni sheria yasemaje kwenye hili jambo? Tuchukulie kakaa eda mpaka kamaliza. Sawa? Tayib. Katokea mume kamuoa, lakini hakumuingilia, halafu akamwacha. Je, yafaa huyu kurudi kwa huyu mume kwa mujibu wa Qur'ani wa mwanzo yani, au haifai? Kuna sheria gani? Kuna nidhamu gani hapa? Mnanielewa? Watu wa raka mbili hao. Lakini pia mwanamke kaachwa, iwe ni talaka moja, iwe ni talaka ya pili, iwe ni talaka ya tatu. Sawa? Lakini kabla ya kumaliza eda mume akafariki. Kwa mujibu wa Qur'ani, huyu mwanamke tunampa hukumu gani? Hadithi hatuzitaki sisi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fikra za ajabu, fikra chafu watu wanazonyweshwa, wala haula wala quwwata illa billah. Tunaelewana eh? Tukija katika mambo ya masala ya mirathi ndiyo kabisa. Tumeelewana? Tukija katika masala ya mirathi hapo ndio hapasemeki. Kuna maswali hata kuchungulia uwezo ukaweka uso wako ukachungulia. Lakini ni watu waliopotea wakafanya mambo yaliyokuwa sio, wakaacha msingi wa sawa sawa, wakaacha njia ya sawa sawa, na wakafata matashi ya nafsi zao na fikra hatufahamu zimetoka wapi fikra hizi. Tayib. Kwa hivyo farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri. Sa'an min tamrin, zakatul fitri kiwango chake ni pishi moja ya tende. Sa'an min tamrin, kiwango kinachotolewa cha hiyo zakatul fitri ni pishi moja ya tende. Au sa'an min sha'irin, au ni pishi moja ya shair. Hizi ni ngano. Ala al-abdi wal-hurri, amefaradhisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa mtumwa na muungwana, wadhakari wal-untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghiri walkabiri, na mtoto mdogo na mtu mzima, mtu mkubwa, minal muslimina, katika Waislamu.
Hawa ndio wanaopaswa kutoa zakatul fitri. Wa amara biha, na ameamrisha hiyo zakatul fitri, an tuadda qabla khuruji nnasi ila salati, itekelezwe, itolewe, wapewe wanaostahiki kabla ya kutoka watu kwenda kusali. Tumeelewana vizuri eh? Muttafaqun alayhi. Watajibu linafsihi, na inawajibika zakatul fitri kujitolea mtu yeye mwenyewe. Waliman talzamuhu mu'natuhu, na wale ambao ni lazima kwake kuwalisha, kuwaendeshea maisha yao, kusimamia majukumu yao ya lazima, atawatolea. Idha kana dhalika fadilan an quti yaumihi wa lailatihi, ikiwa hicho cha kutoa zakatul fitri, idha kana dhalika, kitakapokuwa kitu hicho fadilan, kimezidi, sawa, fadilan, kimezidi, an quti yaumihi, chakula cha mchana mmoja, mchana wake mmoja, wa lailatihi, na usiku wake mmoja, yani chakula cha siku moja, mchana na usiku, ile siku moja, siku ya Idi ile, asubuhi, mchana, jioni, usiku, chakula ambacho kimekamilisha mahitaji yenu kwa muda huu, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Chakula ambacho kimezidi zaidi ya hapo, hicho ndio kinatolewa zakatul fitri. Sawa. Mtu anayemiliki zaidi ya hapo, yani zaidi ya mahitaji yake haya ya lazima katika upande wa kula. Tumefahamiana eh? Kama kuna chakula chengine kimebakia zaidi ya hapo, basi hicho atatoa zakatu alfitri. Watajibu linafsihi, na ni wajib, inawajibika zakatul fitri mtu kujitolea yeye mwenyewe. Waliman talzamuhu mu'natuhu, na yule ambaye ni lazima kumlisha. Idha kana dhalika, itakapokuwa hicho chakula fadilan an quti yaumihi, kimezidi zaidi ya chakula chake cha mchana mmoja, wa lailatihi, na usiku mmoja. Yani kwa maelezo mazuri ni kwamba watajibu linafsihi, na inawajibika zakatul fitri mtu kujitolea yeye mwenyewe. Waliman talzamuhu mu'natuhu, na ni wajibu kuwatolea wale ambao ni lazima yeye kuwalisha. Idha kana dhalika, itakapokuwa hicho kinachotumika kutolea zakatul fitri fadilan, kimezidi, kimebaki, an quti yaumihi wa lailatihi, sawa, chakula chake cha mchana mmoja na usiku mmoja. Wewe unajijua mwenyewe, mimi familia yangu nyumbani kwangu kulivyo, na mke mmoja au na wake wawili au na wake watatu au nina wake wanne, sawa, na watoto wanne na watoto saba na watoto tisa na watoto 12 na watoto 15. Ulivyo unajijua wewe mwenyewe. Kuanzia asubuhi tu chai yenu nyinyi, sawa, unatumia gharama kiasi gani ili munywe chai? Vovote ulivyo, ikiwa una mke mmoja, huna watoto, au una mke una mfanyakazi ndani analala mule mule, ni wajibu kula yake juu yako, sawa. Au mama yako yumo mule ndani, baba yako ameshakuwa watu wazima, wazee wamo ndani, sawa, au hawamo ndani, pengine wapo mtaa wa pili, sawa. Lakini kula yao wao au maisha yao wao wazazi wako yako juu yako wewe. Wewe ndiye ambaye wanakuangalia, kwa sababu wao wameshazeeka, hawana tena nguvu za kutafuta. Walitafuta wakati wewe bado hujazaliwa, wakafanya juhudi ukazaliwa, wakakulea, wakahangaika huku na kule, wakakulisha, wakakulea vizuri, wakakusomesha, sawa, wakakuonesha njia za kutafutia asbabu za riziki, mpaka wewe umekuwa mtu mzima, umejitambua, umefanya asbabu, umemiliki kitu. Wao sasa hivi hawana tena nguvu, Ina maana wewe unatakiwa kusimama nafasi yao wao wakati wewe ni mchanga, wakati wewe ni mdogo. Vile walivyosimama wao wazazi wako kukuhudumia wewe, hawali hawanywi kama wewe hujala, usile usinywe mpaka wao wale. Tumeelewana? Usiwe na amani ya chochote kile kama wazee hawajala. Hujajua amekula nini leo wazazi. Hapana, usifanye hivyo. Sasa inawezekana wazazi hawapo pale nyumbani kwako, wapo mtaa wa jirani au wapo nyumba ya pili, sawa. Wengine wana ni katika urufu ada hii, sawa. Mzazi wake huyu hapa nyumba yake, kazaliwa hapa, lakini wana viwanja hapa, au ananunua kiwanja jirani, anajenga ule mtaa, sehemu ile kitongo, yani sehemu ile ile, mzunguko ule ule wa pale eneo lile, anajenga nyumba yake. Kwa nyumba yake hii, nyumba ya mzee wake hii hapa, mko karibu, au mwingine yuko mbali, lakini wazazi ndio wanamuangalia kwa sababu hawajiwezi tena, sawa eh? Kwa hiyo wewe wale wazazi wako hukumu yao hata kama wako mbali ni sawa sawa na wako mule ndani mwako, kwa mtu mfano wako wewe. Ama itakapokuwa una wazazi wako sawa, lakini wanajimudu, sawa, wao wana hukumu yao mbali. Una wazazi wako lakini una kaka wewe au madada waliokuzidi umri au ndugu uliowazidi umri lakini wamekuzidi wewe kipato, majukumu ya wazee wao ndio wamebeba. Basi wewe jukumu la zakatul fitri litakuhusu wewe na watu wa nyumbani mwako tu. Wazazi wako hata kama ni maskini, fukara, hawata kuingiza katika dhima ya kuwatolea zakatul fitri. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu huko kwenye dhima ya kuwatafutia wao chakula, chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku, hilo haliko kwenye dhima yako. Wewe utaingia kwenye dhima ya kumtolea zakatul fitri yule ambaye chai yake inakutegemea wewe, chakula chake cha mchana wanakuangalia wewe, chakula chake cha usiku wanakuangalia wewe, ili avae mtu wanakuangalia wewe. Tumeelewana? Hawa ndio utawatolea zakatul fitri. Sawa? Hii ni kauli moja. Kuna kauli nyingine tutazungumza, ina maelezo kidogo, tayaona. Wapo ambao wanaona hapana, mtu mwanamke hatolewi zakatul fitri bali anatoa mwenyewe. Mtoto huyu, mtoto wako uliye naye mdogo, kama ana kitu chake anatoa mwenyewe, hatolewi, humtolei wewe. Sawa? Tutaiona baadaye kidogo insha Allah taala. Kwa hivyo watajibu linafsihi, na ni wajib kutoa zakatul fitri mtu yeye mwenyewe kujitolea. Sawa eh? Kujitolea zakatul fitri yeye mwenyewe. Waliman talzamuhu mu'natuhu, na kumtolea yule ambaye ni lazima yeye kumhudumia wale mahitaji ya lazima, kula, kunywa, kulala, kuvaa. Sawa eh? Idha kana dhalika fadilan an quti yaumihi, itakapokuwa hicho anachomiliki kimezidi zaidi ya chakula chake cha mchana mmoja, wa lailatihi, na usiku mmoja, mchana wake mmoja na usiku wake mmoja, kilichozidi hicho ndio kinatolewa zakatul fitr. Kiwango sasa, sa'un min tamrin, ni pishi moja ya tende, au shairin au shair. Hizi ngano hizi nimewapigia picha, nitawaonesha baadaye aina mbalimbali za nini, za hizi ngano ambazo tunazitaja hapa. Baadaye mtanikumbusha, nitawaonesha insha Allah taala. Au shairin, au ngano shair, au aqitin, au maziwa ya kugandisha. Sawa, maziwa ya mgando. Aqit pia nitawaonesha aqit. Sawa. Haya, au zabibin. Na hii aqit hii katika nchi za Kiarabu si zote ambazo walikuwa wanatumia aqit.
Unaelewa? Bali kuna baadhi ya nchi za Kiarabu ndizo ambazo yani hichi chakula kugandisha maziwa wakawa wanatumia ni kama chakula, ni baadhi ya nchi maalum kama vile nchi ya Ordon. Sawa? Sheikhuna Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi alifanya kazi kubwa sana huko. Sawa? Na ameacha matunda mengi. Naam. Sawa? Miongoni mwa matunda ya Sheikh pale Ordon kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Hamzatul Majali. Anaitwa Hamzatul Majali, Dr. Hamzatul Majali. Ni mmoja katika watu ambao walipita kwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Sawa? Tayib. Haya. Kwa hiyo nchi ya Ordon ni wataalamu wa mambo haya. Wanatumia sana vitu hivi, maziwa ya kugandisha haya. Palestina, Filistini, ambao ndugu zetu sasa hivi pale wako katika mtihani mkubwa. Nasalullah ta'ala bimannihi wa karamihi wa rahmatihi an yu'ina ikhwanana fi Filistin. Sawa? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wasaidie ndugu zetu wa Palestina, waokoe na waepushie lile janga la wale maadui Mayahudi, na awaangamize Mayahudi kwa namna anavyojua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na walio nyuma ya Mayahudi ambao ndio wanasukuma na kuchochea ule uhalifu. Kwa hivyo na nchi ya Palestina na baadhi ya sehemu za nchi ya Saudi Arabia, sio yote. Sawa, mfano nchi ya Zanzibar. Zanzibar kuna kaskazini, kuna kusini, kuna mashariki, kuna magharibi. Tumefahamiana? Sasa uambiwe watu wa kusini ndio wanatumia chakula hichi. Sawa? Watu wa nini? Wa kusini ndio wanatumia chakula hichi. Au watu wa kaskazini ndio wanatumia chakula hichi. Sawa? Inakuwa kama hivyo. Au waambie watu wa mashariki mwa Zanzibar ndio wanatumia chakula hichi. Watu wa mjini magharibi wanatumia chakula hichi. Inakuwa ni kama hivyo. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ya watu wa Saudi Arabia, ile nchi ya Saudi Arabia yote, baadhi ya maeneo, baadhi ya mikoa ndio hutumia hichi chakula. Sio sehemu zote, sio nchi nzima. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hiyo sa'un min tamrin, pishi moja ya tende ndio inatolewa zakatul fitri, au sha'irin, au ngano aina ya sha'ir, au aqitin, au maziwa yaliyogandishwa, au zabibin, au zabibu. Sawa? Katika kitabu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, sahifa 144. Sawa? Sahifa 144, Shekhe anasema al-mas'alatu ar-rabi'a miqdaru al-wajibi wa mimma yukhraju. Sawa? Akasema alwajibu fi zakati alfitri sa'un min ghalibi quti ahli albaladi min burrin au sha'irin au tamrin au zabibin au aqitin au urzin au dhuratin au ghairi dhalik. Sawa. Alafu akatafsiri chini akasema al-aqit huwa labanun mujaffafun yabisun mustahjarun yutakhadhu min al-labani al-makhid. Sawa, haya ni maziwa ambayo yameganda ndio hutengenezwa wenyewe, yani huyagandisha, wanajua wenyewe utaalamu wao wanaotengeneza. Sisi kwetu hakuna vyakula hivyo. Sawa, kwetu sisi hakuna vyakula hivyo, lakini ni maziwa haya wanayasaga Sarifu wenyewe na kuwatengeneza na yachukua na yagandisha, kisha kauka, yanakuwa kama vile mfano wa ladu. Ladu mnazijua eh? Eh? Inakuwa ni kama vile mfano wa ladu, au inakuwa wakati mwingine ukitizama kama vile mfano wa mapande ya mabarafu vile zinavyotengenezwa. Sawa eh? Lakini pia wakati mwingine wanavyotengeneza kisasa zaidi, yani unakuta wanafanya kama vile mkate wa mchele, alafu wanakata vipande. Sawa eh? Lakini pia ukiangalia wakati mwingine vile wanavyotengeneza inafanywa kama vile vileja. Yani kiufupi sasa hivi watu wana njia nyingi za nini za kutengeneza hii akit. Wanasarifu kwa aina nyingi za wanajua wenyewe. Sawa? Ehe. Na hata huku kwetu vyakula ambavyo ni maarufu miaka 100 iliyopita, sio sasa. Tumeelewana? Miaka 100 iliyopita au miaka 50 iliyopita. Shekhe, miaka 50 kushazaliwa iliyopita. Una kumbukumbu vizuri? Mashaallah.
Vikango nyumbani, kuna vikango nyumbani cha maziwa mabivu kama mkate yakishapikwa yakatwa kisu
Naam? Hivyo eh? Asema shekhe, ilikuwa kuna vikaango yanatiwa maziwa mabivu mule, alafu yanakatwa kwa kisu kama mkate, sio?
yanakuwa
Sawa eh? Sasa hivi kuna mtindi unauzwa mpaka madukani. Zamani ilikuwa kuna mtindi shekhe unauzwa madukani? Hakuna.
zamani kwa yale maziwa ndio yanatoa samli, yanatoa siagi, alafu ule mbakia ndio unaitwa mtindi.
Unaona mambo hayo sasa.
Ndio alikuwa na supu yale maziwa ndio yanatoa samli safi kabisa.
Lakini pia ukija katika upande wa hivi vileja vileja hivi, miaka hiyo vilikuwa haviko hivi vileja vya sampuli hizi za. Maana ukienda mathalan kama utaalikwa sehemu kwa watu waliokuwa wanajipata kidogo, utakaa mpaka utashangaa, kuna vileja sijui vya tende, kuna vileja vya zabibu.
Sio kama tupate shehe. Siku hizi ndio harusi vile wana vyama vile, yaani ukienda chai kwa vitu ambavyo hujaliona hapo korokoro.
Sawa eh? Una mambo eh? Hizi keki hizi, kuna keki sijui za aina ngapi, sijui aina 9. Keki hizi unazoziona keki za aina 9 ni keki ile ile, lakini watu wanaisarifu. Sasa baadhi ya sehemu nyingine hawaelewi hivyo, lakini baadhi ya sehemu nyingine waliokuwa ni watumizi wa hivi vyakula kama sisi hapa unakuta tunaelewa sana. Tumeelewana eh? Vyakula vya keki, keki si kuna keki ya nini, kuna keki ya nini, mpaka kuna wale jamaa ndugu zetu hao wazushi hao ahlul bid'ah wakatengeneza keki yenye uzito wa kilo 100 kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kachukua pesa sijui milioni ngapi akaenda kuzitaifisha bure kule. Alafu akakatiana hapo, yani unasara uliokwisha kazi kabisa. Sawa eh? Unasara uliokwisha kazi. Maskini huku analia. Pesa zile wangechukua kenda wakawasaidia maskini, wangefanya jambo la maana tena walilofundishwa. Ala kulli hali. Tayib. Kwa hivyo hata upande wa maandazi haya, sawa, upande wa nini? Wa maandazi andazi vyakula hivi. Hiyo miaka iliyopita, miaka 20 tu iliyopita. Sawa, kuna baadhi ya maandazi ilikuwa huyakutii humu. Mfano hizi boflo. Hebu niambieni boflo zile ambazo kwa huku kwetu nazungumzia, sizungumzii sehemu nyingine. Kulikuwa na boflo fulani zile, sasa hivi si aghlabu kuzikuta. Kama mbichi mbichi hazijaiva hivi. Mnazikumbuka? Yaani vile zinavyo, sijui walikuwa wanahitaji. Tulikuwa sisi ambao tulikuwa tunachunga, tunanunua zile afu tunakwenda kula na maziwa. Yaani zile boflo kama hazikuiva vizuri hivi, ndio zilikuwa ziko hivyo. Sasa hivi hakuna, sizioni mimi zile. Sawa eh? Nyie mkumbuki mashehe nyinyi. Nyinyi sidhani kama kuna mtu anakumbuka. Labda watu wazima huko. Tayib.
Lakini pia kuna shekhe, haya mapishi ya unahitaji. Kiufupi, yani kuna vitu vingi ambavyo sisi zamani wazee wetu walikuwa hawavitambui hivi ambavyo twavitambua sisi, walikuwa hawatengenezi hivi ambavyo tunatengeneza sisi. Tumeelewana eh? Hivi vyakula vipo vingi sana, ukikaa ukiakusudia masala ukiviangalia utaviona vingi. Kwa hivyo na hii aqit, wapo ambao wanaitengeneza mfano kama vile vileja, wapo ambao wanatengeneza mfano wa kama mkate wa mchele afu wanaukata vipande vipande hivi. Kiufupi wanasarifu wenyewe kwa sasa hivi kutokana na teknolojia ilivyo.
Wanaboresha.
Sawa eh? Wanaboresha wanavyotaka. Au kuna wengine, au mfano mzuri ukiitizama aqit utakuta wakati mwingine kama vile matofaa. Matofaa tunayajua eh? Leo umbile lake lilivyo ndio utakuta ni kama vile. Tumefahamiana eh? Nitakuonesheni baadaye insha Allah taala. Kwa hivyo hiyo ndiyo aqit. Kwa hiyo sa'un min tamrin, mtu atoe pishi moja ya tende ajitolee mwenyewe, na kila aliyemlazimu amtolee pishi moja ya tende, au shairin, au ngano aina ya shair, au aqitin, au maziwa yaliyogandishwa, au zabibin, au zabibu kavu. Popote ukikutia katika lugha ya Kiarabu pameandikwa zabib, usije ukafikiria ni zabibu hizi mbichi ambazo tunaziona sisi huku. Sawa eh? Shekhe, huku wanaanika zabibu kweli?
Sijui nazipata kwenye mifuko sasa, sijui zinaandikwa wapi, kuna mifuko wanachukua wanatoa kwenye mifuko nguo, sijui wengine wanapiga pilau kwenye mifuko kama pilau
Nadhani wananunua huku kwetu sisi si aghlabu kukutia hivyo. Inawezekana, lakini si aghlabu, sababu ni vitu ambavyo sisi takriban sote kwanza hatulimi hilo zao sisi hapa.
zimo dukani kama
Sawa eh? Wallah. Sawa eh? Kwa hiyo ukikuta zabibu zilizokauka watu wananunua kutoka nje ya hapa. Sawa eh? Aghlabu inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo zabibun maana yake ni zile ambazo zimeshakauka. Sawa? Hizi ambazo sisi ndo tunaziita zabib ndio zile mbichi. Kwa hiyo hili neno zabib latumika, lakini ule yale matumizi yake yalivyo ni tofauti Kiswahili na Kiarabu. Sawa eh? Kiarabu zile mbichi zinaitwa inab, lakini sisi zote mbichi na kavu tunaita zabibu tu. Tumeelewana eh? Ufinyu wa lugha ya Kiswahili. Lakini Allah ndo katuumba Waswahili, kwa hatuna budi kuiheshimu lugha yetu. Sawa eh? Tayib. Au burrin, au aina nyingine ya ngano ambazo zinaitwa burrin, nitakuonesheni pia. Sawa eh? Ngano, yani hizi ngano hizi tunavyozitaja hivi ni mfano wa majina ya mipunga. Mipunga sisi kwetu huku hichi ni kitu ambacho ni maarufu sana. Mpunga huo huo, lakini utakuta kuna mpunga supa, kuna ringa, kuna nani wanaita kidula, ha? Na
Dolari kidula huwa wanatumika Dar es Salaam
sawa eh? Na mpunga gani mwingine? Pishori, sawa eh? Sijui na nini na nini, mipunga tu, una majina mingi, lakini huo huo mpunga, lakini kila mpunga unatofautiana na mwingine, mchele wake hata wenyewe vile ulivyo, ni mpunga huo huo mmoja. Sasa lugha hii ya kutajiana hizi huwa sisi inatupa shida kidogo, kwa sababu si zao letu ili ambalo tunalima sisi. Na huku ukikutia ngano, aghlabu ni ngano ya aina hii moja tu humu mwetu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo burrin ni katika aina za ngano, lakini ili muelewe vizuri, sawa, ngano ni mfano wa nini kwa huku kwetu sisi? Mpunga. Unakuta ni huo huo mpunga, lakini kuna mpunga aina hii, kuna mpunga aina ile, kuna mpunga aina nyingine.
Sawa eh? Kuna mpunga mzuri na hizo ngano kuna zile nzuri zaidi, kuna wakati na kati, kuna ule ambao ni duni, matajiri hawali, na hizi ngano ni hivyo hivyo. Tumefahamiana eh? Tayib. Au burrin, au aina ya ngano zinazoitwa burrin. Wal afdalu fiha al anfa'u, na bora zaidi katika hii zakatul fitri ni kutolewa kile chakula ambacho kina manfaa zaidi, yani kinatumika zaidi kwa watu. Uwezi sasa hivi ukaja ukachukua pishi za tende ukaleta pishi zako 500 hapa ukasema ugawe siku ya Idi hapa, watu watakuachia mwenyewe. Sawa eh? Mtu siku ya Idi huku hawana ada hiyo.
Kwa zamani tende ni chakula kama wali.
Yani shekhe, chakula tende ilikuwa ni chakula mujarrabu kabisa. Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Zama zina ikhtilafiana, zinatofautiana. Yani hivi vyote ni vyakula ambavyo vilikuwa vinatumika zama hizo. Sawa eh? Kwa hivyo bora zaidi ni kutoa kile ambacho kina manfaa zaidi. Lakini shekhe anasema pia wala yahillu ta'khiruha an yaumi al-Eid, na haihalaliki, si halali, haifai. Sawa, kuichelewesha ukaja ukatoa zakatul fitri baada ya kupita siku ya Eid. Sawa, siku ya Eid imefanya nini? Imepita. Kuna masala mathalan, kuna taasisi hapa zinapokea zakatul fitri mathalan, sawa, au kuna amiri almu'minina katika nchi hii, tuna kiongozi wa Kiislamu, sawa, akakusanya yeye zakatul fitri kwenye baitul mal, sawa, au akakusanya zakatul fitri akaziweka sehemu, sawa, hazitolewi zile isipokuwa kwa idhini yake. Umeelewana? Je, hapa huyu pengine ni nyingi, nchi nzima maskini wengi, watafutwa wale wagaiwe, sawa eh? Ni nyingi zile. Je, itafaa akaswali kwanza ndio ajiatoe azigawe? Watu wamezipeleka pale kabla ya kuswali, lakini yeye sasa kuja kutoa amri ya kuzigawa ni baada ya. Nadhani hilo litakuja kuwa litafata katika darsa ifuatayo insha Allah taala, kwa sababu kuna maelezo marefu takuja kuyaona hapo kwenye swala hilo katika kitabu Tamamul Minna. Sawa, hilo swala kalitaja, kwa utakuja kuliona leo. Maelezo yetu hayatatufikisha huko, ni kama tunaweka kumbukumbu kabisa. Tayib, kwa hivyo wala yahillu ta'khiruha an yawmi al-Eid, si halali kuchelewesha zakatul fitri ukaitoa nje ya ile siku ya Eid. Sawa eh? Au ukaitoa nje ya ule wakati uliopangwa. Kwanza swala la kusoma, ndugu zangu, ili unaenda kusoma kwa nani? Hili ni jambo la kuzingatia sana. Sio kwa kila mtu tu ambaye kasoma yafaa pia wewe ndio ukasome kwake. Kuna wengine ukienda ukisoma kwake utavuna ujinga, mwingine utavuna uzushi, sawa, mwingine utavuna upotofu, ndicho utakachojifunza pale. Mwingine utaiua imani yako, mwingine utapoteza dira na mwelekeo ule wa sawasawa wa talibu ilm, sawa eh? Ala kulli hal, watu wako katika daraja tofauti, na kama wanavyotuambia maulama, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ukisoma ilmu unasoma dini wewe. Soma dini kwa anayejua na kuifanyia kazi, shekhe. Sawa, anayekuongoza kwenye mafundisho, anayekutoa kwenye makatazo. Sawa, sio unasoma soma tu, hapana. Tayib, anasema waqad faradaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tuhratan lis-saimi, Mtume Allah ameifaradhisha zakatul fitri kwa ajili ya kwamba tuhratan ni kisafishio hichi, lisaimi, kwa mwenye kufunga. Ile zakatul fitri inamsafisha mfungaji minal laghwi warrafathi, kutokana na maneno machafu na mambo ya kipuzi puzi ambayo yalimpitikia kama binadamu. Wa tu'matan lilmasakini, lakini pia Zakatul fitri ni chakula kwa maskini, sawa eh? Tu'matan lilmasakin, ni chakula kwa ajili ya maskini. Faman addaha qabla as-salati, basi atakayeitekeleza na kuitoa zakatul fitri kabla ya watu kutoka kwenda kusali Eid, fahiya zakatun maqbulatun, hii ni zaka iliyokubaliwa, haina mushkil insha Allah. Waman addaha ba'da as-salati, na atakayeitoa zakatul fitri baada ya sala, watu wamesha sali tayari Eid, yeye ndo anakuja kutoa zaka yake sasa. Fahiya sadaqatun min as-sadaqati, hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine tu, sio zakatul fitri tena. Tumefahamiana hapa. Pana masala mengi. Kuna masala pengine mtu alishughulika sana, sawa eh? Kashaiandaa zakatul fitri lakini hakumakinika kuitoa kumpa maskini, au hakumpata huyo maskini wa kumpa, anatafuta hamjui ni nani ampe. Haya yote yapo, sawa, mpaka muda umepita sasa ndio akampata huyo wa kumpa. Haya yote tutakuja kuyaona katika darasa ifuatayo insha Allah taala. Sheikh, nadhani tuadhini adhani ya Isha. Naam. Tukiendelea kutoa maelezo kidogo kuhusiana na hii zakatul fitri, kupeana faida kidogo, sawa eh? Mwenye kitabu Tamamul Minnati fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi Sunnati, juzuu ya pili ukurasa nambari 266 ametoa maelezo kama tulivyotaja mwanzo, na akasema wafihi mabahith, awalan hukmuha, sawa eh? Akasema hiya wajibatun ala kulli fardin min almuslimina saghiran kana au kabiran dhakaran au untha hurran au abdan. Halafu akasema fa fi as-sahihaini an Ibn Umar, akaitaja hadithi ambayo tumeitaja radiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1504, na ameipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 984, na amepokea Imam Abu Daud katika sunani yake hadithi nambari 1611, na amepokea al-Imam Tirmidhi katika sunani yake hadithi nambari 676, wa Ibn Majah hadithi nambari 1826, wa Nasai juzuu ya 5 hadithi nambari 48. Halafu akasema qala ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, al-Imam ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema qawluhu farada fihi dalilun ala anna sadaqata al-fitri min al-fara'id. Kwenye hili neno farada hapa pana dalili kwamba sadaqatul fitri ni katika mambo ya faradhi, ni katika ibada za faradhi za lazima. Waqad naqala Ibn al-Mundhiri al-ijmaa ala dhalik, Ibn al-Mundhiri amenukuu ijmaa ya maulama kwenye jambo hili kwamba zakatul fitri ni wajib. Sawa. Qultu, Sheikh Al-Azzazi anasema i'tarada al-Hafidh Ibn Hajar ala kauni al-hukmi fiha ijma'an, amepinga, sawa, amekaa katikati, amezingira au amezuia au amekataa Al-Hafidh Ibn Hajar juu ya kuwa kwake hukmu katika zakatul fitri ina ijmaa, sawa, kwamba zakatul fitri ni wajib. Fahunaka man iddaa annaha sunnatun, wapo waliodai kwamba zakatul fitri ni sunna, lakini kauli yao laisa mu'tabaran, walakin arrajih huwa alwujubu, sawa, walakin arrajiha huwa alwujubu, kauli rajih ni kwamba zakatul fitri ni wajib. Hiyo ni mabhath ya mwanzo. Thaniyan, mata shuri'at zakatul fitri, iliwekewa sheria muda gani, lini? Anasema shuri'at zakatul fitri fi Sha'bana min as-sanati athaniyati min al-hijrati Zakatul fitri iliwekewa sheria, ilifaradhishwa na kuwekewa mwongozo wake katika mwezi wa Shaabani mwaka wa pili wa Hijiria. Sawa. Thalithan, alhikmatu min mashru'iyatiha, hikma ya kuwekewa sheria zakatul fitri. Sawa. Akataja hadithi ya an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matan lilmasakin. Akataja hii hadithi ambayo ni hasan, ameipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake hadithi nambari 1609 wa Ibn Majah hadithi nambari 1827 wal Hakim juzuu ya kwanza hadithi nambari 568 wal Baihaqi juzuu ya 4 hadithi nambari 162. Akasema fadalla hadha alhadithu ala hikmati mashru'iyyati sadaqati alfitri. Sawa, hadithi hii ikaeka dalili, ikaonesha na kuthibitisha hikma ya kuwekewa sheria sadaqatul fitri au zakatul fitri. Awalan, shekhe hapa kataja mbili. Anasema ya mwanzo, annaha tuhratun lisaimi, hichi ni kitoharisho kwa mfungaji, min allaghwi warafathi wa huwa alfuhshu min alkalami, kutokana na maneno machafu, maneno mabaya, sawa, ambayo pengine yalikuwa amemtokea mwanadamu kwa bahati mbaya. Thaniyan, hikma ya pili, annaha tu'matun lilmasakin, ni chakula kwa ajili ya maskini. Wa muwasatun lahum, na hii ni kama kuwaliwaza vile, sawa, kama ni kwa ajili ya kuwaliwaza maskini, kuwapa moyo. Fi hadha alyawmi, katika siku hii, hatta yushariku alaghniyaa farhata alidi, ili na wao washirikiane na matajiri katika furaha ya siku ya Idi. Sawa, Shekhe hapa kataja hikma mbili, lakini katika hikma za zakatul fitri pia ipo hikma ya tatu, wa fiha idharu shukri ni'mati llahi ala alabdi, pia ni kudhihirisha katika hikma za sala za zakatu alfitri ni kudhihirisha, sawa, shukrani wa fiha idharu shukri ni'mati llahi ala alabdi, ni kudhihirisha shukrani ya neema ya Allah juu ya mja, biitmami siyami shahri ramadana wa qiyamihi, kwa ajili ya kuikamilisha funga ya mwezi wa Ramadhani na kusimama kisimamo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa fi'li ma tayassara min al-a'mali as-salihati fi hadha ash-shahr al-mubarak, sawa, na kuwafikishwa na Allah ukasimamia kuyafanya ambayo alikuwa ni mepesi kwako katika matendo mema ndani ya mwezi huu wenye baraka. Kwa hiyo hizi ni hikma tatu za kuwepo zakatu alfitri. Sawa. Rabi'an, ala man tajibu zakatu alfitri, zakatu alfitri inawajibika kwa nani? Fi hadithi Ibn Umar almutaqaddim farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al'abdi walhurri waldhakari waluntha wassaghiri walkabiri min almuslimin, fa'ala hadha hiya wajibatun ala almuslim. Kwa kujengea hadithi hii tunaona kwamba zakatul fitri ni wajib kwa Muislamu idha malaka sa'an yazidu an qutihi wa quti man tajibu nafaqatuhum alayhi. Sawa, ni wajib kutoa zakatul fitri kwa mtu ambaye kamiliki pishi moja. Idha malaka sa'an yazidu an qutihi, mtu ambaye anamiliki pishi moja iliyokuwa inazidi zaidi ya chakula chake, sawa, cha siku moja. Wa quti man tajibu nafaqatuhum alayhi, na chakula cha wale ambao ni wajibu yeye kuwalisha. Wayazidu an hawaijihi alasliyati, lakini pia ikawa kamiliki cha ziada kilichozidi zaidi ya zile haja zake za msingi. Wayataallaqu bidhalika masail, na hapa kuna mafungamano na masaili mengi. Sawa, tutataja moja insha Allah taala kwa siku ya leo. Almas'alatu alula, hal tajibu ala zawjati, je, ni wajibu kwa mke? Mwanamke ni wajibu yeye kutoa zakatul fitri, yeye kama yeye binafsi yake. Dhahaba Abu Hanifata wadh-Dhahiriyya annaha tajibu ala zawjati fi nafsiha. Abu Hanifa na Adh-Dhahiriyya wao wamekwenda na kauli kwamba ni wajibu mwanamke kutoa zakatul fitri mwenyewe.
Wayalzamuha ikhrajuha min maliha, na ni lazima mwanamke atoe zakatul fitri kwenye mali yake mwenyewe. Asije akasema mimi natoa zakatul fitri lakini akachukua pesa ya mume akaenda akanunulia mchele au akafanya vingine. Asichukue pesa ile, atoe pesa yake mwenyewe. Lidhahiri qawlihi sallallahu alayhi wasallama ala kulli hurrin au abidin dhakarin au untha, ni wajib zakatul fitri kwa kila muungwana au mtumwa au mwanamme au mwanamke. Sawa eh? Hii ni kauli ya Imamu Abu Hanifa na Adh-Dhahiriyya wote. Wa inda al-a'immati thalathati anna az-zawja yalzamuhu ikhraju zakati al-fitri an zawjatihi. Sawa eh? Kwa maimamu watatu, Imamu Ash-Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Ash-Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah ta'ala, wao wanasema kwamba anna zawja, hakika ya mume, yalzamuhu ikhraju zakati al-fitri an zawjatihi, ni lazima kutoa zakatul fitri kumtolea mkewe, liannaha tabi'atun linnafaqati, kwa sababu zakatul fitri inafuata nafaka, inafuata yale majukumu yako ya lazima kumfanyia mkeo. Kwa zakatul fitri ni katika majukumu ya lazima ambayo wewe watakiwa kumfanyia mke wako, kumtekelezea mke wako. Sawa eh? Wastadallu ala dhalika bima thabata an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wao wakatoa dalili kwa hadithi iliyothibiti kutoka kwa Ibn Umar annahu kana yu'ti sadaqata alfitri, Ibn Umar alikuwa akitoa zakatul fitri an jamii ahlihi, akiwatolea watu wake wote wa nyumbani, wake zake, watoto wake, saghirihim wa kabirihim, wadogo wao na wakubwa wao wote akiwatolea. Amman yaulu, kwa wale ambao yeye ndo anawalisha. Wa an raqiqihi, sawa, na watumwa wake, wa raqiqi nisaihi, na watumwa wa wake zake wote. Ibn Umar alikuwa akiwatolea zakatul fitri. Sawa. Athari hii ni sahihun mawquf, rawahu ad-Daraqutni juzuu ya pili hadithi nambari 141, wa Ibn Abi Shayba juzuu ya 4 hadithi nambari au athari nambari 37. Hiyo moja. Wa anhu radiyallahu anhu, dalili zao na kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu anhu anasema amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sadaqati alfitri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha zakatul fitri atolewe ani saghiri wal kabiri, atolewe mtoto mdogo, atolewe mtu mzima, wal hurri wal abdi, na yani amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sadaqati alfitri, ameamrisha zakatul fitri ani saghiri wal kabiri, kwa mtoto mdogo na mtu mzima, wal hurri wal abdi, na muungwana na mtumwa, mimman tumawinuna, katika wale ambao munawasimamia majukumu yao ya lazima, kula, kunywa na mfano hayo. Na neno atamawunu maana yake kathratu nafaqati ala aliyal, sawa, ni kule kuwashughulikia sana, kuwalisha, kuwapa kitu watu wako wa familia, wake zako na watoto wako. Lakinahu la yasihu, lakini hii kauli hii athari haijasihi, sio sahihi, dhaifun. Rawahu ad-Daraqutni juzuu ya pili hadithi nambari 141, wal Baihaqi juzuu ya 4 hadithi nambari 161, walahu shahidun an Ali mursal, an Ali mursal, ina ushahidi kutoka kwa Ali bin Abi Talib, lakini ushahidi ni mursal. Rawahu al-Baihaqi juzuu ya 4 hadithi nambari 161. Wa bimajmu'i shawahidihi hasanahu al-Sheikh al-Albani fi al-Irwa'i hadithi nambari 835. Kwa ule mkusanyiko wa ushahidi wake Imam Albani amesema hii hadithi hasan. Wadha'afahu ad-Daraqutni wal-Baihaqi, wanzur Nasb ar-Raya juzuu ya pili hadithi na ukurasa nambari 413. Warajihu tadaifu alhadith, akisema arrajih hii hadithi ni kwamba ni dhaif, lianna shahida almadhkura min nafsi tariqihi, kwa sababu ushahidi uliotajwa ni unatoka kwenye njia ile ile ya hii athari yenyewe na hii hadithi yenyewe. Qad dha'afahu alhafidh fi talkhis alhabir juzuu ya pili ukurasa nambari 184. Warajaha alsheikh Ibn Uthaymin alqawla alawwala, Sheikh Ibn Uthaymin Ameitia nguvu kauli ya mwanzo. Kauli ya mwanzo ni ipi? Mwanamke anatoa mwenyewe, sawa? Zakatul fitri anajitolea mwenyewe. Qala, halafu akasema lakin lau akhrajaha amman yumawinuhum, endapo ataitoa zakatul fitri kuwatolea wale anaowalisha, anaowasimamia, wabiridahum, na kwa ridhaa zao. Mathalan, we baba una watoto, una wake, ukawaita wake zangu, watoto wangu, sawa, muda zakatul fitri umefika, kwa hiyo naomba nyote nikutoleeni mimi zakatul fitri. Na hizi ni katika kheri ambazo wengi hawafanyi katika zama hizi. Hata mwanamke yafaa kufanya hivyo. Wakati mwingine unamkuta mwanamke ana nafasi zaidi ya kipato kuliko mume, au hayapo hayo? Ha? Mwanamke mkusanye mume wako, akusanye watoto wako, mama yako, baba yako, waambie zakatul fitri, naombeni ruhusa zenu, nataka nikutoleeni mimi. Sawa eh? Wakiridhika basi naam, fala ba'sa bidhalika wala haraj, hakuna ubaya, hakuna tatizo lolote kufanya hivyo. Haya maneno Sheikh Ibn Uthaymeen ameyazungumza katika Asharh al-Mumti' juzuu ya 6 ukurasa nambari 156. Fa'ala hadha yuhmalu athar Ibn Umar al-mutaqaddim in sahha. Kwenye kauli hii hubebwa athari ya Ibn Umar iliyotangulia kama itakuwa ni sahihi. Qultu, Sheikh al-Azzazi anasema, mimi nasema hivi, wa inma tajibu ala al-abdi faqat, Zakatul fitri bwana ni wajibu kwa mtumwa tu peke yake, ni wajibu kutolewa. Sawa eh? Tajibu ala al-abdi faqat, ni wajibu kutoa zakatul fitri mtumwa, min mali sayyidihi, katika mali ya bwana wake. Lihadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, laysa fil abdi sadaqa illa sadaqata al-fitri, mtumwa hana zaka yeye isipokuwa zakatul fitri. Kwa hivyo mtumwa ndio ni lazima yeye ni wajibu kumtolea. Sawa eh? Ni wajibu kumtolea. Ama mke, hizi ni kauli zimehtilafiwa. Sawa eh? Wapo ambao wanaona kwamba ni lazima mke atoe mwenyewe. Sawa eh? Na wapo ambao wanaona kwamba mume ana wajibu wa kumtolea mke wake. Kiukweli ni kwamba haya masala yote yana ihtimalat. Sawa? Yote ni mambo ambayo yapo na athar na dondoo zipo ambazo zinayathibitisha. Kwa hivyo ala kulli hali kwenye masala haya angalia wasaa wako na wasaa wa mke wako na namna mnavyoishi. Jiangalie wewe, waangalie na watoto wako. Sawa eh? Wallahu a'la wa a'lam. Usiku wa leo insha Allah taala tuishie hapa.